Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo nitazungumzia wajibu na haki za mume na mke. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat An-Nisaa aya 19, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Enyi mlioamini, si halali kwenyu kuwarithi wanawake kwa nguvu, wala msiwadhalilishe ili mwapokonye baadhi ya mlivyowapa, isipokuwa wakifanya uchafu ulio wazi, na kaeni nao kwa wema, na ikiwa mmewachukia basi huenda mkakichukia kitu na Mwenyezi Mungu ametia khairi nyingi ndani yake. Dada zangu katika imani, katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni kuwa ametuwekea sheria zenye kulinda haki na wajibu wa mume na mke, ili yani wafanye nini, ili yani yapatikane maisha mazuri baina yao. Na katika haki za mume kutoka kwa mkewe ni kuwa yani awe kwanza kabisa mwenye kumtii mume wake, pili awe ni mwenye kujiepusha na kumuudhi, tatu awe ni mwenye kulinda nafsi yake na mali ya mume wake wakati anapokuwa hayuko, na nne wala asimkalifishe mume wake katika mambo asiyoyaweza. Amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli ljannati min ayi abwabi ljannati shi'ta. Yani pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakaposwali swala zake tano mwanamke na akafunga yani mwezi wake wa Ramadhan na yani akauhifadhi yani utupu wake kutokana na zinaa na akamtii mume wake, basi ataambiwa ingia peponi kwa mlango wowote unaotaka. Dada zangu katika imani, anatakiwa mke vile vile asimamie nyumba yake vizuri, amhudumie mume wake kwa wema na awalee watoto wake vizuri, na asimfanyie mume wake uasi wowote au khiana. Na ili yapatikane haya, dada zangu katika imani, anatakiwa mume amfundishe mke wake adabu nzuri na awe anamnasihi anapokosea, na hayo ni kama ilivyokuja katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa aya ya 34, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Na wanawake ambao mnaona uasi wao kwenyu, waonyeni na waacheni peke yao katika vitanda na wapigeni, na kama wakikutiini msiwatafutie njia ya kuwaudhi. Na katika haya, dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanaume usimamizi wa familia yake yote kwa kusema kama ilivyokuja katika Surat An-Nisa aya ya 34, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-rijalu qawwamuna Ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Yani wanaume ni walinzi wa wanawake kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa. Dada zangu katika imani, kama ilivyokuwa mume ana haki zake kutoka kwa mkewe, basi vile vile ana wajibu juu ya mke wake, na katika hayo yani wajib yaliyo wajibu kwa mume juu ya mke wake, kwanza kabisa ni kukaa naye kwa wema na ihsan, huku akimtimizia haja zake zote za lazima kama vile chakula, malazi na kadhalika na mavazi. Na pili, kutompiga usoni anapokosea kwa kuvuka yani mipaka ya Allah subhana wa ta'ala. Na tatu, na pindi akiwa na wake wengi, basi itampasa afanye nini? Uadilifu baina yao katika mambo yao yote, kwani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana inda rajuli imra'atani falam ya'dil bainahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu saqitun, yani atakayekuwa na wake wawili ama zaidi na asifanye uadilifu baina yao, atakuja siku ya Kiyama na bega lake limeinama upande mmoja. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waume wakae na wake zao kwa wema, kwa kusema hata ikitokea kuwa hawapendani. Yani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa aya ya 19, وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله fihi khairan kathira. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yani anasema kaeni nao kwa wema, na kama mkiwachukia basi msiwaache, kwani huenda mkakichukia kitu na Allah subhanahu wa ta'ala ametia khairi nyingi ndani yake. Dada zangu katika imani, na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anatueleza namna waume wanapaswa kuwahudumia wake zao, yani kikamilifu, kama ilivyokuja ndani ya Quran Surat At-Talaq aya ya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atin waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yani mwenye wasaa atoe kwa kadri ya uwezo wake, na yule ambaye amepungukiwa na riziki yake atoe katika kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, kadhalika mume anatakiwa yani ayathamini mambo yote ya kheri anayofanyiwa na mke wake, na awe na subra pale mkewe anapokosea, kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yafruq mu'minun mu'minatun in kariha minha khuluqan radhiya akhar, yani asimchukie mu'min mwanamume mu'min mwanamke, kwani huenda yeye akauchukia kitu katika tabia yake na kumbe watu wengine wanaridhia. Vile vile mume asiwe na tamaa ya mali ya mke wake, kama yani kumlazimisha kuchangia matumizi ya nyumbani, hata akiwa yeye ni maskini na mkewe ana mali, kwa sababu haya ni katika yani wajibu wa nani? Ni katika wajibu wa mume. Dada zangu katika imani, hakika kuheshimiana baina ya mume na mke na kuhusiana katika mambo ya kheri ni wajibu wa kila mmoja wao, ili nini? Ili yapatikane yani maisha mazuri yenye mshikamano na mapenzi bila kuchukiana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat An-Nisaa aya ya 19, Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, faasa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi khairan kathira, kwani huenda mkakichukia kitu na Allah subhanahu wa ta'ala ametia kheri nyingi ndani yake. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wastausu binnisai khairan fa innama hunna awanun indakum, yani usianeni kuwafanyia kheri wanawake, kwani hakika wao ni mateka kwenyu. Dada zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja achunge haki za mwenzake na yani kujitahadhari na mambo yote yanayopelekea katika ugomvi, katika mfarakano baina ya mume na mke. Na tukumbuke kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, yani mkamilifu zaidi wa iman katika waumini ni yule mwenye tabia nzuri zaidi, na wabora wenyu ni wale ambao ni wema kwa wake zao. Na pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa atfahum biahlihi, yani mkamilifu zaidi wa iman katika waumini ni yule mwenye tabia nzuri na aliye mpole zaidi kwa watu wake. Shukran jazila wa barakallahu fikum.